Simama, simama, simama. Hapo hapo. Wapi?
Ah, sasa mke wangu na hilo swali mbona jepesi? Sio nataka tulale tu muda wote, sina kupambana.
Unaenda kupambana wapi? Hivi wewe ni lini utanilizisha? Yaani kwanza usiku wa leo ni mara moja tu mume wangu umefanya na ukalala. Tena unataka uondoke bila kunipa?
Penda penda.
Sasa mimi natoka naenda kwenye vikoba, sijui tarudi saa ngapi.
Ah, mke wangu, yaani mimi mumeo niko hapa, wewe unatoka unaenda kwenye vikoba, sijui vifurushi, sijui vibolingo, eh? Ndo mahaba gani hayo? Mimi nimekaa hapa mumeo, eh? Nimekumisi mke wangu, tukae kwa pamoja, eh? Nimemisi lile joto baridi, tukae kwa pamoja hapa tuenjoy, tuende tupange maisha, tujue maisha yanaendaje, jinsi yalivyo, eh? Tujue hata tunafanya mpango wa kuongeza hata tofali mbili tatu, tuongeze mjengo wetu mke wangu. Pale tunapangisha kuku si tena binadamu, eh? Pale pale tunajenga kibanda cha ng'ombe, tunajenga haya, nitakiwa tuyajenge mimi na wewe. Sasa wewe sasa hivi unatoka unaenda kwenye vikoba, haya mimi nayajenga na nani jamani, eh? Hebu kata na mimi hapa I love you lahazizi, eh? Tuimbiane tabolingo na ngai.
Kwa hiyo leo ndo najua umuhimu wa mke. Ulivyokuwa unahangaika kwa kuku asiokuwa na fungio. Nikirudi hapa nikute maji yametekwa, vyombo vimeoshwa, ndani kumedekiwa.
Sawa na wewe mke wangu, mbona unakuwa tu unananiliwa? Wahenga wanakuambia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, eh? Mimi haina shida, mimi nitaosha hivyo vyombo, nitafua, nitachota maji, kila kitu nitafanya, eh? Ila tu mke wangu nirudishie basi Samsung yangu, eh? Unajua hapa ndo kila kitu, ndo ofisi hiyo mama. Hii ndo inafanya mimi nakuwa international, nakuwa mwanaume wa kwanza kuwa na naini paki duniani kutokana na hii. Sasa unavyofanya hivyo mke wangu, unapokuwa hamna kitu, unakuwa kama flat, kama kalio la chura, inakuwa changamoto.
Kwa sasa umefilisika. Nikiwa na shida nao ndo nitakurudishia.
Wife, basi nikuimbie nyimbo mzuri mke wangu. Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Mke wangu, Mama Chanja, my sweetheart, my chapati, my Christmas. Ah, huu mwaka wangu ni eh? Kweli mimi wakuwa hivi kama kalio la chura huku mbele kubwa hivi yani. Natembeaje lodi? Haina shida.
Penda penda.
Naenda kushtaki kwa mjumbe.
Wewe, simama, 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 simama. Hapo hapo. Wapi?
Ah, sasa mke wangu na hilo swali mbona jepesi? Sio nataka tulale tu muda wote, sina kupambana.
Unaenda kupambana wapi? Hivi wewe ni lini utanilizisha? Yaani kwanza usiku wa leo ni mara moja tu mume wangu umefanya na ukalala. Tena unataka uondoke bila kunipa?
Wewe tunaye mkuu mwelewa, unapoongea haya mambo nje ya nyumba ni kama unanianika kwenye jamii. Sikiliza, mambo ya wapenzi ya kitandani yanazungumzwa ndani. Sasa subiri mimi niende kwenye mipanganyiko huko nikapangane pangane, afu narudi baadaye nitakuja kukuridhisha.
Yaani Mandingo sitaki.
Bye.
Tena sitaki. Naomba tuingie ndani baba.
Unajua wenyewe tunawake mbamba mnazingua, hamchoki, mnasaga na lumba yani kama trekta usiku kucha. Napata wapi muda wa kufanya kazi mimi? Mrudi ndani bana.
Mandingo, naomba unisikilize na mimi. Naomba unisikilize na mimi. Naomba twende ndani.
Kwani
Mandingo, twende ndani. Unanipa hunipi?
ngoja kwanza, tunaenda ndani kuzungumza, kupepeta. Maana kama kupepeta mimi nishakwambia baadaye nikirudi kwa mishe mishe.
Mimi nataka sasa hivi.
Sasa hivi au sio? Najua hili
Mandingo, naomba twende ndani.
twende nikakupe chap chap.
Apita ndani. Mandingo. Ngoja nitakukomesha. Yaani
Haya, ongea. Wewe si ndio umeniita, ongea.
Ah, unajua mpenzi wangu bwana, wewe nisamehe. Cha kwanza bwana nisamehe, na cha pili nivumilie katika madhaifu yangu.
Najua binadamu ana makosa na pia hajakamilika hii dunia, si unajua tena. Ila nataka nikwambiaje tu bwana, ile juzi tu pale uwanja kukizi vigezo. Kwa hiyo TFF wakanifungia wakasema nisicheze. Ambayo sikutaka hata kusogea hata eneo la uwanja kabisa. Nikakuzuia mbalimbali.
Kwa hiyo wewe umekuwa remote sasa hivi unaniendesha. Nimekuwa roboti mie. Utachotaka wewe ndio nifanyie hicho hicho, si ndio hivyo?
Hapana. Ila nisamehe mimi mke wangu, wewe unajua mimi na wewe tuko love love. Sio hadi kimdudu hiki hapa.
Hebu niache.
Ehe, ndugu wangu, wale watu niliokuambia wamechukua chooni, mmoja hapo ndo huyu hapa. Kaone.
Mimi.
Ndiyo wewe.
Hebu nyamazeni kwanza. Mmenikuta niko na bebi wangu tunasolve mambo yetu.
Hey, dada. Hivi hapa una bebi una kilaka?
Wewe.
Wewe nini?
Wewe mimi sina kiraka wewe.
Kumbe unajiona nani? Kwanza una nini? Una kipi? Nyinyi sio funzwa nyumbani kwenu, kazi watu wakioga kazi kwa chungulia vyooni, si ndio hivyo?
Ah, nyinyi si mimi tu kama mimi nimechoka katika huu mtaa, mimi niondoke. Sio mnanyanyasa tu muda wote nyinyi tu. Mimi wewe baby, unajua mimi kabisa mimi mfupi nafanana watu wengi sana hapa mtaani. Kwa hiyo mimi wananionea wivu, si ndio? Unaona?
Tukionea hivi kwa kipi? Au una nini?
Angalia.
Kwanza dada nakuonea huruma sana. Yaani na uzuri wote unatembea na haka kambilikimo.
Alafu hao unaona mimi eti wasaga eti mimi nachungulia chooni kwa watu, mimi niona mimi.
Wewe ulikuwa na mwenzako nini usinikanyage hii?
Sasa subiri sasa niwakomeshe, na hisi hamunijui katika mtaa mimi ni nani.
Au.
Mshenzi mjinga tena majanga, mtu wa ovyo ovyo tena malaya, mchawi tunalogwa kishenzi, nimelala nimejikuta stendi.
Eh? Baba, umekuwa kambale siku hizi kwa jina la mjusi ulitaki tena. Hii umetisha mzee.
Yaani mimi nimekuja na hapa baada wewe uniulize ndugu yangu which problem nini, ndo kwanza unaanza kunisimanga.
Mwanangu, hichi kiatu unajua bei yake? Au unavaaga tu? Hichi kiatu wagunduzi walikitaja kwenye taarifa habari, kimegundulika kwenye sayari. Mnyama aliyetengenezea hichi kiatu ngozi yake hayupo duniani. Si unanielewa? Umekipiga maji na wakati unajua kabisa kiatu hichi kukauka kinachukua 2 weeks, wiki mbili kukauka, kikae juani mfululizo. Hichi kinaitwa domo la mamba, Crocodile River Nile Deep Sea.
Sawa baba.
Yaani asewe vitu vya faida ndo unaviteketeza, vitu vya hasara ndo unavyovitumia. Yaani yote, hem geuka ili koti nilione. Haya, koti kama hili unapata wapi? Nyuma lina air condition kwenye bega. Yaani ilitengenezwa maalum from Japan. Wewe wa Japan watakuja kupiga vibaya, utakula mapanga wewe.
Sawa.
Ehe, shida nini mzee wangu?
Yaani ndugu yangu, mambo ya riziki magumu haya, mambo ya kutafuta riziki magumu. Tulivyotoka na pale, nikasema ngoja nipitie bahari ya Hindi pale, nikasake kitoweo.
Ndio. Na kupiga frampeni ya uso sasa hivi, kamwongope mpumbavu mwingine huko. Sawa. Niambie kilichokusibu. Maana nakuona yani umeloa kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye buti. Huyo samaki vipi? Yaani wewe ndo uligeuka samaki, samaki akakuvua au mmevuana?
Ndo nakwambia pale mimi nilikuwa navua samaki, nakwambia nikatupa chambo kule nduano, kikili kikili, akanasa navuta, akanivuta mpaka kwenye maji kule, nikatumbukia, nimetoka bado kidogo nizame, nikanywa vikombe viwili vitatu vya maji pale, watu wakanisaidia saidia, ndo nimetoka. Mambo ya riziki.
Na mengine ukatoka nao ukaogea ukiwa njiani. Umekuja unachuruzika maji hapa bahari ya Hindi mpaka hapo ungekuta nguo hazijakauka hivi. Yaani aliyekufua amesahau kukuanika. Niambie kilichokukuta ni nini mjomba?
Yaani hapa nimetoka pale, nimepita njiani nikakutana na yule mwali.
Ndio.
Kutana na yule mwali alivyoniona toka niambia, ehe, surprise yako leo, happy birthday to you. Akanimwagia maji wa na vikeki pale ngam, ngam, ngam kidogo, kwa hiyo akanipiga surprise ya maji.
Yaani nilipokutuma wewe ndio amekuja kukupa birthday to you. Kwa hiyo ina maana wewe umemtaka shemegi yako. Shemegi yako.
Penda penda.
Basi. Katoka.
Wewe hivyo vyombo hivyo visiwe na sabuni, uvioshe tena ving'ae.
Mke wangu mi yenyewe hapa tayari nishamaliza ujue. Alafu niko faster. Yaani usichokijua nini? Mimi kwenye haya mambo yani chap express. Ni kwamba tulikuwa hujasema siku zote nini? Tupandishe grade news ya love. Mapenzi kusaidiana mama yangu. Wala hata usiwaze, yani imeisha. Chap.
Waone kwanza, yaani mshakutana hapo pagu na paguzi.
Hii tayari mama yangu, wala hata usiwaze, express chap tu. Oh, sikiza. Ah, toka. Toka sija kukanga nikufanye kwenye. Wewe. Wewe.
Wewe usipoosha hivyo vyombo leo unaupinda.
Na sikuosha vyombo leo nitaupinda. Naweza nikaupinda kweli. Nimalizie hapa kuupinda mbaya.
Kweli? Mbona zile siku nilikuwa nakuja kuna linga kote.
Ah, si unajua mume wangu alikuwa anazingua zingua ndio maana nilikuwa busy busy.
Tangia zile siku.
Lakini kitu kingine nataka
Unataka nini?
Tamtam.
Mama. Udugu.
Udugu.
Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nimeipenda. Kweli gesi za sasa hivi hadi miti. Ile miti inatunza siri sana. Udugu. Haya. Nawasha gari kisha naondoka. Udugu.
Udugu.
Hai.
Hai.
Nzuri.
Mpenzi, nisharibu kila kitu.
Kwani mnajuana na huyu?
Yaani huyu na mume wangu, yaani ni pete na kidole hivi. Lakini achana nayo.
Lakini siwezi kwenda kumuelekeza.
Yeah.
Okay. Sema ngoja mimi niwahi. Tutakutana wakati mwingine, sawa?
Basi fanya hivi, afumba macho.
Ah ah. Na promise.
Aya, ngoja nimuwahi.
Okay.
Bye.
Bye.
Jua mdogo wangu, huu mtaa ulivyokaa, katika vijana wote waliopo hapa, kama wewe ungefanikiwa kupata tu hata di mbili, haki ya nani wewe ungekuwa usalama wa taifa.
Au sio?
Sasa kichwa yako hiyo imekaa mdungurusho, na wewe kwa mchana ukadungurusha vile vile, ila nataka nikupe fursa. Wewe umeshindwa kwa usalama wa taifa, nataka uwe usalama wa familia yangu, usalama wa ndoa yangu. Wewe unaonaje huo mchongo?
Hebu sikiliza kwanza brother, maana unaona unaongea sana, si usalama wa taifa au usalama wa nini, si unafanyaje? Nitapata dini mbili, tuachane nayo maswala. We nipe mchongo, nielekeze hapa umeniitia nini ili nijue mimi nafanyaje hapa chapo.
Bwana, mimi kwenye ndoa yangu kidogo na wasiwasi wake, mke wangu nini ni kama vile ninavyomuona nini, mshepu mbodi nini, kila mtu anamuona vile vile anatamani. Sasa nikawaza nikaskuti, nikaona kitu kimoja, nikupe kazi mdogo wangu, ambao ni fursa kwako, hauna vigezo, si unajua foo ulizungusha. Nikupe fursa upeleleze kwenye ndoa yangu, ujue kisokolo kinywa anaingia kutaka kumega na kumega, eh?
Yaani kuna muda namuona mke wangu ana love bite hapa mpaka nasema "Hii, wewe huku sikung'ata mimi." Sasa nataka wewe upeleze uniambie nani tunashia naye penzi.
Penda penda.